Impact more knowledge to the students.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi imetakiwa kuingilia kati suala la unyakuzi wa ardhi katika eneo la Nairobi West. Inadaiwa kuwa nyumba kadhaa wa kadha zilibomolewa, wakazi wakisalia bila makao katika eneo hilo, ikidaiwa kuwa kuna mabwenyenye ambao wanataka kuwapora mali na mashamba katika eneo hilo. Mary Wanjiku ni mmoja waliojipata kwenye masaibu haya na sasa ametaka suala hili kuangaziwa, kwani tayari wameripoti kwenye vituo vya polisi.
Wakili aliniambia anamewaandikia barua. Nashangaa hata yule mtu ambaye aliapprove hii building sijui ni nani. Kama ni City Council basi hawafuati sheria vile inatakikana, kwa sababu hakuna vile City Council ita approve mtu ajenge kwa mwingine, kwa sababu hivyo ndio amefanya. Ukiangalia hii building utaona hata wakati ilishorwa gate kama imeingia imeangalia kwangu. Kwa hivyo hii already ilikuwa imechorwa kama parking. Naomba serikali inisaidie nipate haki yangu.
Nisikia uchungu kitu ya kwanza, before kuja bomoa hapo wangeita huyu mama waelewane, wajue kama itabomolewa kama itabomolewa. Huyu mama ni mjane, mama ana bwana, mama mwenye watoto wote wenye bwana yake alikufa, ana watoto wake, yeye ndio anashughulikia mambo ya watoto wa marehemu. Hiyo kitu iliniuma sana hivi vile niliona wanabomoa, haswa before bomolee mama kama huyu ni mjane, mpaka umuulize.